Basi leo, jana tulikuwa na somo la dunia iliyopoteza mwelekeo. Tuliona jinsi ilivyopoteza mwelekeo, na tunapoongelea habari ya dunia tunaongelea habari ya wakazi wake, kwamba dunia hii, wakazi wa dunia hii wamepoteza ramani, hawajui wanakotoka, hawajui wanakokwenda, kwa sababu wanakula wanavyotaka, wanakunywa wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka. Huko kote kuna ashiria kutoka kwenye mstari. Leo tuna somo ambalo linasema dini safi. Somo linasemaje?
Dini safi.
Hilo ndio somo la leo. Tuombe. Baba Mungu wetu mkuu, uliyeumba mbingu na dunia na bahari na vyote vilivyomo mbinguni, vilivyomo duniani, vilivyomo majini chini ya dunia, na sisi sote ni kazi ya mikono yako, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tumekuja mbele zako kukuabudu, tumeleta haja zetu, haja za mioyo yetu. Tunaomba kila mmoja ukamtimizie sawa sana mapenzi yako. Tunaalika uwezo wako, tunaalika Roho Mtakatifu, tunaalika malaika wako watakatifu wahudumu pamoja nasi, nasi tukakuone wewe katika ibada hii. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Leo tunajifunza kitabu cha Yakobo 1. Somo linasema dini safi. Naomba ulisikilize hili fungu, fungu la 26 na 27.
Yakobo 1:26 inasema,
Nisikilize vizuri hilo fungu.
mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa wake, dini yake mtu huyo haifai.
Aha.
Dini iliyo safi,
Hilo ndio tunajifunza leo.
dini iliyo safi
Anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba.
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima
Sikiliza. Anasema ni kwenda kuwatazama mayatima na wakina nani?
na wajane katika dhiki yao,
Ehe. Kuwatazama katika shida zao, katika ziki zao, katika mahitaji yao, katika misiba yao,
na kujilinda na dunia
na kujilinda na dunia pasipo nini?
pasipo mawaa. Mawaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa naomba ukae usikilize vizuri somo la asubuhi ya leo. Kati ya mafungu ambayo yamepoteza watu, ambayo wameyapotosha, walimu wengi wameyapotosha, na hili fungu limo. Hili fungu watu wengi na walimu wengi, wachungaji wengi, wahubiri wengi wamelipotosha na limesababisha kupoteza wengi. Kuna watu wengi wanadai kwamba dini safi ni kule kusaidia tu wahitaji, maskini, haipo haja hata ya kwenda kanisani. Yaani wewe ukiwa tu na matendo ya kuwajali maskini, mayatima, wajane, wahitaji wa kila namna, unapoonekana tu unafanya, unashiriki matendo haya, mbinguni unapasua. Mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, kuna watu ambao hata yani wakikuona unakuja kanisani wanakushangaa. Maana anakuambia kwamba yani kwenda kanisani hiyo sio dini. Na mimi napenda niungane nao asubuhi ya leo. Ni kweli kwenda kanisani sio dini, na kuimba sio dini, kuhubiri sio dini, ila dini safi ni kwenda kuwatazama mayatima, wajane, wahitaji katika ziki zao. Ni dini safi kabisa hiyo. Lakini kitu ambacho Leo napenda nikikazie sasa, ambacho wengi wamekisahau kukikazia ni hiki hapa. Nisikilize vizuri hilo fungu la 27. Isikilize vizuri hiyo. Soma hiyo. 1:27.
27 inasema dini
Anakuambia dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii.
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima
Hiyo ni kweli, kwenda kuwatazama yatima, wajane katika ziki zao na
na wajane katika dhiki yao, na kujilinda
kujilinda na dunia pasipo mawaa.
pasipo mawaa.
Naomba hilo ulisome kwa Kiswahili cha kisasa. Nisikilize hilo. Yaani tunajifunza somo hilo tu, fungu hilo tu.
Inasema dini iliyo safi
Dini iliyo safi na isiyo na itilafu mbele za Mungu Baba ni hii, kuwasaidia mayatima na wajane katika shida zao, na ujilinde mwenyewe, ujilinde mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu.
na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao, na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu.
Hicho ndicho napenda kila mmoja akifahamu. Kuwasaidia maskini sawa, saidia wahitaji sawa, kuwasaidia wajane sawa, kuwasaidia watu wa kila namna sawa, lakini neno ambalo tunapaswa nalo tulifahamu ni kujilinda. Kiswahili hiki kina vizuri kwamba jilinde mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu, ujilinde na uchafu wa dunia hii. Hiyo ndio maana yake. Na leo ndio nataka nikuonyeshe uchafu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hapa anakuambia wasaidie masikini, wasaidie wahitaji, wasaidie wajane, wasaidie watu wa kila namna, lakini jilinde mwenyewe usije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Usije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Jilinde mwenyewe. Na mimi napenda nikuonyeshe uchafu ambao unaweza ukakusababisha usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanataka niwaonyeshe uchafu huo? Wanaosema nionyeshe, tuonyeshe huo uchafu, mikono juu. Bwana wabariki.
Amina.
Sikiliza vizuri nikuonyeshe uchafu. Maana hakuna binadamu yoyote atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hata jana tulijifunza hilo. Tunachohitajika tuhesabiwe haki kwa haki ya Kristo.
Amina.
Na ndio maana nimesisitiza sana tangu nilipokuwa kila ninaposimama hapa kwamba rafiki zangu, tunapokuwepo katika kambi hizi, makambi haya, tunapaswa tumuombe Mungu afumbue macho yetu ya kiroho. Tumuone Yesu kwa kila kipindi. Na kati ya makambi ambayo ninayaona yamebarikiwa sana, kambi hili limebarikiwa sana.
Amina.
Kwa nini? Lina wahudumu wengi. Kuwepo na wachungaji wasiopungua 5, 6 kwenye kambi moja ni mibaraka, sio mibaraka?
Ni baraka.
Ni kambi ambalo limebarikiwa sana. Kuna wachungaji wengine tulikuwaga tunawaona tu kwenye ma TV, sasa hivi tunawaona live kama wakina Mbaga. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba yani mimi Mbaga tangu niwepo duniani leo ndio nimeonana naye, ninamuonaga tu kwenye mitandao. Sasa leo umemuona kwenye mtandao wa macho kabisa live, ana kwa nini? Kwa ana. Ni bahati. Kuna rafiki yangu hapa David Makoe, na mimi ni Robert, jina jingine naitwa Makoe. Alikuwa ni askofu wangu wa South Nyanza Conference. Tangu tuachane sikumbuki hata tuliachanaga mwaka gani, lakini tumekutana naye kwenye kambi hili.
Amina.
Ni mibaraka. Kuna rafiki yangu tena mwingine hapo, mchungaji Ndekeza, nani yule? Joel nani yule? Tumekutana naye kwenye mahubiri mwaka jana, nilikuweko huko Singida kwenye mahubiri kwenye mtaa wake. Na nimelala kwake. Jana ananitambulisha mimi ndiye mchungaji wa mwaka jana. Nikasema Mungu atukuzwe.
Amina.
Kumbe Mungu anatukutanisha.
Wachungaji wengi kweli hapa na wakina Masogoyongo, maana huyo
Mangosongo.
Mangosongo, Nilikuwa hili jina sijawahi kulisikia tangu dunia iwekwe, yani tangu misingi ya dunia iwekwe. Nilikuwa sijawahi kulisikia Makosongo. Ni Makosongo? Mangosongo. Unaona sasa? Mangosongo, yani ni jina geni kabisa mpaka kulifanyia mazoezi ili ulitamke vizuri. Wote hawa tumekutana nao kwenye kambi. Yani kuna wachungaji wengi wengi. Yani hili ni kambi la pekee. Ninawaombea mumuone Yesu.
Amina.
Kuwepo huduma na vipindi vyote na watu wote na wahudumu kama hawa. Mungu anahitaji twende mbinguni.
Amina.
Lakini kitu ambacho tunasisitiza sana, tujilinde wenyewe tusije kuchafuliwa na uchafu wa ulimwengu huu. Kitabu cha Isaya 64 lile fungu la 6 ameandika hivi, hebu nisikilize.
Isaya 64 fungu la 6, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote
Fungu la 6 ameandika hivi. Anasema maana sisi sote
tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
tumekuwa kama watu, tumekuwa kama mtu aliye mchafu, mchafu, tumechafuka, na matendo yetu yote, matendo yetu yote ya haki
na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
yamekuwa kama nguo iliyotiwa nini?
Unajisi.
Uchafu. Yamekuwa kama nguo iliyotiwa uchafu.
Sisi sote tumenyauka kama jani.
Sisi sote tumenyauka kama jani. Kwa maana hiyo sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Na mtu aliye mchafu, ukiulizwa nani mtu ni mtu wa namna gani aliye mchafu, lazima utaanza kusema moja, haogi, hasugui meno, hatoi tongo tongo, hafui nguo. Eti ukikutana mtu huyo ni msafi?
Ni mchafu.
Chafu. Mtu ambaye haogi. Na Biblia inasema sisi sote tumekuwa kama mtu aliye nani jamani? Mchafu. Na Yakobo anaandika anasema, ili tuonekane na dini safi, dini yangu iwe safi, ya kwako iwe safi, lazima tujilinde wenyewe tusije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Kuimba sio dini safi na kuhubiri sio dini safi. Kumbe dini safi ni kujilinda na uchafu wa ulimwengu huu.
Oh.
Na uchafu wa ulimwengu huu, Yakobo 2 ameandika hivi, fungu lile la 14 ameandika hivi, sikiliza.
Ndiyo inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba ana imani
Ndugu zangu, yafaa nini kama mtu atatangaza na imani lakini matendo yake ni ovyo?
lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ile imani inaweza ikamsaidia?
Ikiwa ndugu mwanaume na ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili,
Na akapungukiwa na riziki, akawaambia asiwape mahitaji ya mwili, dini yake iko wapi?
yafaa nini?
Ndio vivyo hivyo na imani pasipo na matendo itakuwa dini hiyo imefanya nini?
Vivyo hivyo ya imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake, imekufa.
Imekufa. Kumbe dini safi ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dini safi ni matendo mema. Ndio maana Yakobo anasema jilindeni wenyewe msije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Jilinde mwenyewe baba, jilinde mwenyewe mama, jilinde mwenyewe kaka, jilinde mwenyewe dada, kokote unakonisikiliza, usije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Na uchafu wa dunia hii, Biblia inasema ni matendo yako. Ndio maana Yesu akawaambia, kila mlapo na kila mnywapo na kila mtendapo neno lolote, yafanyeni yote kwa utukufu wa neno la nani?
La Mungu.
Unapoishi kinyume na neno la Mungu, huo ndio uchafu wa dunia hii.
Kumbe dini safi ni kuishi sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Endelea kusoma hiyo.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Mtu akisema wewe una imani na mimi ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Endelea.
Nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Anasema nionyeshe imani yako ambayo haina matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya nini? Ya matendo. Maliza.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini ya kwamba Mungu yupo?
watenda vyema.
Sikiliza.
Mashetani nao
Lakini kama ni imani tu, mashetani nayo yanaamini.
waamini na kutetemeka.
Hiyo haikusaidii.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Basi. Imani bila matendo haizai, haifai. Kumbe dini ni matendo. Ili uonekane wewe una dini safi, hakikisha matendo yako ni mema mbele za Mungu.
Amina.
Hakikisha unayafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni.
Amina.
Yesu anasema usizani ya kuwa watakaoingia mbinguni ni kwa sababu wataingia kwa sababu ya kuimba. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni, bali ni yeye anayefanya mapenzi ya nani? Ya Baba. Kumbe kuwepo kanisani, kuwepo kambini bila kuwa na matendo mema ni kazi ovyo. Kuwa mzee wa kanisa, kuwa muimbaji, kuwa shemasi, kuwa mkuu wa shule Sabato, kuwa mhubiri, kuwa mchungaji bila matendo mema ni ovyo. Dini ni matendo mema. Na ndio maana Yakobo akasema dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia wajane, maskini, wahitaji katika ziki zao, lakini jilinde pia na dunia. Jilinde mwenyewe usije ukachafuliwa na ulimwengu huu. Usikubali kuchafuliwa na dunia hii. Kitabu cha Warumi 12 anasema lile fungu la kwanza ameandika hivi. Fungu la kwanza na la pili ameandika hivi.
Warumi 12 fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu,
Basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu.
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndiyo dini safi. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye nini?
Yenye maana.
Endelea.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msije mkaufuatiza, msifuatishe namna ya dunia hii, bali geuzweni ili mfanywe upya nia zenu.
bali mgeuzwe, kwa kufanywa upya nia zenu,
Maliza.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu,
Ili muyajue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo nini?
yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu,
Yaliyo nini? Mema, ya kumpendeza Mungu na nini?
Na ukamilifu.
Hiyo ndiyo dini nini? Safi, kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kushika amri 10 zake.
Amina.
Maana yeye anasema usiwe na miungu wengine, usijifanyia sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga. Usihitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini?
Uitakase.
Uheshimu baba yako na mama yako. Usiue. Usifanye nini?
Usizini.
Amri ya 8, usiibe. Ya 9, usimshuhudie jirani yako nini?
Uongo.
Ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, mke wa jirani yako, punda wake, ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hayo ndiyo matendo. Ndiyo matendo mema hayo. Ina maana unapokuwa na mamiungu, huo ni uchafu. Ukijifanyia sanamu ya kuchonga, huo ni nini jamani?
Ni uchafu.
Kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako, huo ni nini?
Uchafu.
Kuvunja Sabato ni nini?
Uchafu.
Na kule kutoa heshimu wazazi ni uchafu. Kuua ni nini? Uchafu. Uzinzi ni uchafu. Kuiba Kusema uongo ni nini?
uchafu.
Ni uchafu. Haya yote tuliyoyataja, unapoyashiriki na unapojiunganisha nayo, jiungamanisha nayo, umejiungamanisha na uchafu. Na Yesu anasema kawatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Tumekuja kutakaswa.
Amina.
Tuko katika kambi hili kwa ajili ya kutakaswa.
Amina.
Jilinde mwenyewe usije kuchafuliwa na uchafu wa dunia hii. Kitabu kile cha Petro wa kwanza 3 fungu la kwanza anasema ili uwe safi. Sikiliza, ninakuonyesha mauchafu.
Petro wa kwanza 3 fungu la kwanza.
Fungu la kwanza ameandika hivi.
Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake,
kadhalika na nyinyi wanawake, watiini waume zenu, kusudi kukiwepo na watu ambao hawajaliamini neno, wavutwe kwa mienendo ya nyinyi wanawake, pasipo hata lile neno, wakiutazama mwenendo wenu, wakiutazama mwenendo wenu nini?
watiini waume zenu, ikiwa wako pasipo lile neno,
Safi, mwenendo safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia madhahabu na kuvalia, bali kuwe utu wa moyoni usioharibika katika mapambo yasiyoharibika,
yaani
roho ya upole na uvumilivu. Hiyo ndiyo dini iliyo nini? Safi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata mapambo ni mauchafu. Ukiona mtu amesuka nywele ni uchafu. Amevaa hereni ni nini jamani? Uchafu. Ameweka wanja uchafu. Amejikirimu ni nini hiyo? Yote hayo ni mauchafu. Ukimwona mtu amepaka rangi mikononi na miguuni ni nini hiyo? Uchafu. Biblia inakataa mapambo. Na Yakobo anaandika dini iliyo safi, jilinde mwenyewe usije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Na hayo ndio mauchafu. Hakikisha una dini safi. Utoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo safi mbele za Mungu, na kutoa mwili wako, maana yake mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, usiliwekee uchafu. Na mojawapo ya mauchafu tuliyoyataja hapa, hata kumbe hata kule kusuka nywele ni nini jamani? Ni uchafu. Lakini mtu ukimwambia habari ya kusuka nywele mnakosana. Ukimwambia habari ya kuvua hereni hakuelewi. Lakini kumbe Biblia inasema kumbe hata kule kujitia madhahabu nao ni nini jamani? Ni uchafu. Yeremia 4 fungu la 30 anasema hata kule kupaka wanja ni mauchafu. Hata kule kujikirimu. Soma fungu la 30.
Ni 30 Yeremia anasema, na wewe utakapotekwa
utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapokuwa umejivika mavazi mekundu, umejipamba mapambo ya dhahabu, umejitia mawanja machoni,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure,
unajifanya kuwa mzuri bure tu. Maana hayo ni manini? Mauchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tufanyeni mabadiliko kwenye kambi hili.
Amina.
Tuachaneni, tujilinde, kila mmoja ajilinde mwenyewe asije kuchafuliwa na uchafu wa ulimwengu huu. Ukisoma kitabu cha Korani, Korani imeandika hivi. Naomba nisome Korani hapa kidogo napomalizia kipindi hiki. Kila inayoitwa dhambi ni uchafu. Kila inayoitwa dhambi. Kila inayoitwa dhambi. 17 Korani ile fungu la 32 ameandika hivi. Nisikilize vizuri hilo. Ameandika vizuri kweli. Anaungana na Biblia. Korani inaungana, inakubaliana na Biblia. Soma 17:32 ameandika hivi.
32 inasema, wala msikaribie zinaa,
wala msikaribie zinaa,
hakika hiyo ni uchafu.
Soma vizuri. Haya. Isikilize vizuri hiyo. Sikiliza vizuri hiyo.
Wala msikaribie zinaa.
Wala msikaribie zinaa.
Hakika hiyo ni uchafu mkubwa.
Hakika zinaa ni uchafu nini? Mkubwa.
Na ni njia mbaya kabisa.
Na ni njia mbaya kabisa.
Kabisa.
Jamani, uzinzi ni usafi?
Hapana.
Ni nini jamani?
Ni uchafu.
Kubeba mume wa mtu ni uchafu. Kubeba mke wa mtu ni nini jamani?
Ni uchafu.
Ndio maana Paulo akasema kwamba kila mtu na awe na mke wake mwenyewe na kila mke na awe na mume wake mwenyewe, akimaanisha kwamba kama umeolewa, rizika na mume wako, hata kama ni kipingili cha futi 2, rizika na hicho hicho.
Mwenyewe.
Kama umeoa, rizika na mke wako, awe ni mrefu ni mfupi, rizika naye, mweusi mweupe, rizika naye, miguu ya bia ni ya Fanta, rizika naye, ana umomonyoa haumomonyowi, rizika naye. Usiporizika naye halafu kabeba limutu la wengine, huo ni nini jamani? Ni uchafu.
Ni uchafu.
Dini safi ni kujilinda mwenyewe, usije ukachafuliwa na ulimwengu huu. Kwa hiyo usikubali kuchafuliwa na dunia kwa uzinzi, kwa ulevi, kwa uchawi, kwa ulafi. Usikubali kuchafuliwa na nini jamani? Na dunia, iwe kwa misuko, kwa mapambo, kila kitu kilichozungumzwa na Biblia. Naomba Yesu atusaidie tujilinde na hayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 lile fungu la 9 ameandika hivi.
Timotheo wa kwanza 2 fungu la 9, neno la Mungu linasema, vivyo hivyo wanawake
Fungu la 9 ameandika hivi. Vivyo hivyo nyinyi wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
jipambeni, yani vaeni mavazi ya kuusitiri mwili pamoja na adabu nzuri.
pamoja na adabu nzuri
Maliza.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema
Na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa madhahabu, marulu, wala kwa nguo za samani, bali kuweni na matendo nini?
mema mema, kama yapasavyo wanawake wanaotii uchaji wa Mungu.
Matendo mema, kama inavyowapasa wanawake wanaoutii uchaji wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hiyo ndiyo inaitwa dini safi. Matendo nini? Mema. Hiyo ndiyo dini safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutukana mume wako ni uchafu. Kupiga mke wako na wenyewe ni nini jamani? Ni uchafu. Wapo wanaume hapa tunahitajika tubadilishwe kwa kambi hili.
Amina.
Tunajua kupiga wanawake kuliko kulima. Tunajua kupiga wanawake kuliko kufanya biashara. Mkome kwa jina la Yesu.
Amina.
Nendeni mkafanye biashara mnapotoka kwenye kambi, mrudishe zaka na sadaka kwa Mungu.
Amina.
Ndiyo maana watu wengine haturudishi hata zaka na sadaka. Hatuna kazi ila kupiga wanawake, kutukana wanawake mbwa, tunajua kuliko kufanya biashara. Unakuta linamdhalilisha mke wake, liangalie uso kama kenge. Sasa kama ana uso wa kenge, wewe una uso wa nini? Nawaambia kwamba haijawahi kutokea binti wa kenge akapata uchumba kwa mwanadamu. Kama huyu mama ni mkenge, huyo mke wako ni kenge, maana yake na wewe ni kenge. Maana kenge walichumbiana na kenge, wakaoana na kenge, wakamzaa nani? Kenge. Mke wako kama ni kenge na watoto ni kenge, na mama mkwe na baba mkwe na baba yako na mama yako wote. Bwana asifiwe. Mkome matusi hayo wanaume.
Amina.
Na nyinyi wanawake, matusi matusi kwa wanaume. Kuna wanaume wengine wamekonda, unaweza ukafikiri hana hela, kumbe hela anazo, shida ni matusi ya mke wake. Kuna wanawake wanajua kutukana, ni afadhali upigwe hata kofi kuliko tusi. Liangalia, na wewe ni mwanaume, suruale tu. Anayesema eti ni suruale, anamwambia mume wake suruale tu, ana watoto watano, mimba ya 6. Sasa kama mume wako ni suruale tu, na hiyo mimba ni ya nani? Mkome kwa jina la Yesu.
Amina.
Hayo yote ni mauchafu. Yaani kutukana mume wako ni uchafu. Naomba Yesu atusaidie kwenye kambi hili. Bwana asifiwe.
Amina.
Twendeni tukaishi na ndoa zetu kwa amani.
Amina.
Tuwaheshimu waume zetu. Tuwapende wake zetu. Na tuwapende sio kwa maneno, kwa vitendo. Mwanamke hapigwi kwa kofi, anapigwa kwa wakisi. Wanawake, Biblia inasema tukijua namna ya kuwalisha na kuwavika wanapendeza. Wapo wanaume wamezalisha wanawake kwa matusi.
Kumbe lenyewe tu ndio alijamtunza. Liangalie na wewe ni mwanamke. Ukiangalia nyuma sijui kama umeangalia mbele. Akiangalia sijui wapi kama yani ni wewe tu. Mwanamke akila vizuri akavaa vizuri atamomonyoa tu kama yule. Shida hatujawalisha, hatujawavika. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ameandika hivi 5 fungu la 8, soma wewe, fungu la 7, 6 fungu la 8, soma.
Timotheo wa kwanza
6 fungu la 8, hebu nisikilize hilo.
Ila tukiwa na chakula, na nguo, tutaridhika na vitu hivyo.
tukiwa na chakula na nguo, Mwanamke akila vizuri na akavaa vizuri ataridhika na vitu hivyo. Tuwalishe. Kitabu cha Nehemia 9 ile fungu la 25 ameandika mwanamke akila vizuri. Unajua kuna wanawake wengine tangu waolewe hawajawahi kula vizuri mpaka aende kwenye harusi. Ndio maana akipata kakadi ka harusi anajitahidi hata alime kibarua ili apate hela ya kwenda kula. Kwake nyama kuila mpaka kwenye sikukuu. Biblia imeandikwa hivi fungu la 25, soma.
Wakaitwaa miji yenye boma, na nchi yenye neema,
wakaitwaa miji yenye boma na nchi iliyojaa neema, wakazitamalaki nyumba zilizojawa na vitu vizuri. Endelea.
Birika zilizochimbwa, mizabibu, na mizeituni, na miti mingi yenye matunda,
birika zilizochimbwa, endelea, endelea, na miti mingi ya matunda.
Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa.
hivyo walikula, wakashiba, Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe mwanamke akila na kushiba, matokeo ni kufanya nini?
Kunenepa.
Na akinenepa lazima umomonyoe.
Amina.
Sasa wanawake wengi haumomonyoi kwa sababu ya kutokula vizuri. Wewe kila siku mwanamke ni matembele na misusa kila leo, akibadilishiwa ni dagaa na nchimaboyo. Lini ataumomonyoa? Alafu ukikutana na machangodoa kule njiani, ikikuomba 500 ya soda, wewe unatoa 5,000 yote, chukua yote, sina chenchi, na mfukoni zimeishamo. Una akili wewe? Mama ataendelea kukonda kila leo. Matokeo akiwaona wengine wanamomonyoa steki, na kwa kuwa yeye hana, matokeo anaanza kutengeneza steki za kubumba. Utakuta amevaa manguo mengi kama nilivyotangulia kusema, manguo mengi ili kusudi na yeye tu awe na hipisi. Unaweza ukafikiri ni hipisi kweli, kumbe ni hamna. Mitumba kwa wingi, akienda kuvua kuoga, unaweza ukafikiri ni robota limetumbuliwa la nguo. Na mwanamke anayemomonyoa nguo, ili umjue kwamba anamomonyoa sio steki, mwambie ainame hivi, halafu uje upige hapa kwenye makalio hapa, tandika kiboko kabisa. Sikiliza mlio wa kiboko. Kiboko kikilia tu pa, elewa hiyo ni steki hiyo. Kikibadilisha mlio kikalia po, elewa ni makabutura. Kabutura hizo. Shida, yani sasa hivi tuko kwenye ulimwengu mwingine. Na ndio maana hata jana vijana nikawaambia, jamani, chukueni tahadhari. Dunia ya leo ni dunia ya wajanja. Watu wanatengeneza steki za kujitengenezea, steki za kununua. Ndio maana leo wanawake wanadungwa sindano ili anenepeshe tu makalio. Wanajua wengi wanaangaliaga huku nyuma. Mnaoona macho yenu, wenye macho jamani, mna shida. Na ndio maana mimi namuomba Mungu nisione mpaka Yesu aje. Maana watu leo ni wajanja, yani anaweza wanajua wanaangaliaga miguu. Siku hizi kuna lotion za kupaka miguu, iwe ya bia, hata kama ilikuwa ya supoku, bia. Bwana asifiwe.
Amina.
Dunia imepoteza nini jamani?
Mwelekeo.
Dunia imepoteza mwelekeo. Sasa hivi hakuna amani, kila kona ni uchafu. Yote yanayofanywa na binadamu asilimia zote ni nini? Ni uchafu. Na Biblia inasema ili kuwa na dini safi, jilinde mwenyewe. Mama jilinde mwenyewe, baba jilinde mwenyewe, usije kuchafuliwa na ulimwengu huu. Na miongoni mwa uchafu yote tumeyataja taja hapa, kusuka ni uchafu, kujikirimu ni, na kati ya watu ninao washangaga duniani ni hawa wanaojikoboa hawa. Yaani unakuta amekoboa huku tu. Ukimwangalia huku mbele ni Fanta, mwambie avue huku mgongoni Coca-Cola. Sasa mpaka unashindwa kuelewa kama unakoboa, si koboa na huku, koboa na masigino na maviwiko, koboa kila kitu na masikio. Mbona mengine hamkoboi? Yote hiyo ni manini jamani? Mauchafu. Mtu mwingine akasema ukimwona mama amevaa mpasuo huku na huku, shida.
Yaani anatangaza, amekuandikia bango la kwamba mimi ni nyumba ya milango miwili, na kweli anatangazia wateja wake, mimi ni nyumba ya milango miwili, ni wazi siku zote. Yaani milango imefanya nini? Imefunguliwa. Anayekuja mbele aingie na ajaye nyuma aingie. Shida, dunia iko mbali. Ndio maana Isaya kaandika, dunia kama ni kupasuka imepasuka nini sana, kama ni kuvunjika imevunjika sana, kila kona hakuna amani, hakuna usalama. Kilichobaki sasa hivi ni kukimbilia miguuni kwa Yesu.
Amina.
Rafiki zangu, jitengeni na uchafu. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 6:17 ameandika ili tuitwe wana wa Mungu. Sikia fungu la 17.
17.
Ili kuitwa wana wa Mungu, soma hiyo.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo tokeni kati yao, tukatengwe nao, Anasema Bwana,
Msiguse kitu kilicho kichafu,
tusiguse.